Wakazi wa eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia wana furaha tele baada ya serikali ya kitaifa kugawanya eneo bunge hilo ili kuleta huduma karibu na wananchi. Kaunti ndogo mpya za Amukura na Chakol zitanufaisha juhudi za kudumisha usalama.
Eneo la Teso Kusini lina upana wa kilomita 302 mraba na takriban watu 200,000. Kaunti hiyo ndogo imegawanywa katika maeneo mawili mapya ya kiutawala ambapo tarafa za Chakol na Angorom zimeunganishwa kubuni kaunti ndogo ya Chakol, huku tarafa za Lukolis na Amukura zikiunganishwa kubuni kaunti ndogo ya Amukura. Hii itakuwa afueni kwa wenyeji, kwani walikuwa wakisafiri mwendo mrefu hadi Amukura kutafuta huduma za serikali.
Na huduma pia kwa wale wananchi itakuwa ni njia ingine ambayo itatusaidia sisi kupata huduma kwa ukaribu kabisa. Kwa mambo ya security, saa zingine unaona ya kwamba sub county yetu ni hapa Amukura, lakini mandugu zetu kutoka kule Busia, Ng'orom, kutoka huku mpaka hapa, unaona ya kwamba kuna gharama ya kutoka huku kuja mpaka huku.
Wakazi wanasema kuwa hatua hiyo itabuni nafasi zaidi za kibiashara na ajira.
Hao ambao wanasema tuwe na sub county ingine, kwanza transportation cost sisi tutakuwa tumereduce. Kwa hiyo kutoka Busia hapa ama Angorom kwenda Amukura ni gharama ambayo ni gharama kubwa yenye itakuwa tofauti na ule mtu wa Asinge kukuja Busia hapa. Tutakuwa tumepata kwanza, tumereduce hiyo cost ya transportation. Two, hii recruitment tunapewa 20 slots. Tukitoka hapa tuko 3 divisions. 20 slot itabidi Angorom itapata 3 ama 4, wengine huko watapata 4, wengine, lakini sasa tutakuwa na our own 20 ambayo tuta divide within the three of us, the three wards ambayo tuko nayo within the Teso South sub county.
Mbunge wa Teso Kusini Geoffrey Omuse amesema eneo hilo limekuwa likisubiri hatua kama hiyo na kwamba suala la usalama litashughulikiwa barabara.
Kwa sababu idadi ya watu Teso South ni kubwa na eneo yenyewe pia ni kubwa, na vile inajulikana ndio the biggest or the largest in terms of population and size in Busia County. Kwa hivyo huduma kwa wananchi lazima ikuwe karibu, na nataka nieleze wananchi kwamba iko dalili kwamba tunaenda kupata sub county mpya. Hii Teso South inaenda kugawa mara mbili. Unajua sasa sehemu za mpaka ni mbali sana na Amukura hapa, ndio sababu tumesema hii kitu ikuwe karibu na ikuwe headquartered Busia. Sasa ikiwa karibu sana, nadhani wale officers na agencies ambao zinahusika itakuwa na nafasi rahisi ya kuweza kutekeleza hiyo wajibu yao ya kuhakikisha kwamba kuna harmony between us and our neighbors, na in general security itakuwa